Kwanza ni swala la afya. Tumevamiwa na ugonjwa wa kipindupindu. Na ugonjwa huu nasikitika sana kwa nini tumeupata. Nimeshataarifiwa kwamba katika kata yetu hii wengine wanatoka kata jirani, lakini tayari tuna wagonjwa 91. Na kati ya wagonjwa 91 mgonjwa mmoja amefariki. Lakini wale 90 wametibiwa, na kati yao ambao wamelazwa sasa hivi nadhani wako watano tu. Wengine 80 na 90 kutoa 5, nadhani kama 85 hivi wameshatibiwa wakaenda nyumbani. Wataalamu wetu zahanati ya Sakasaka wanaendelea kupambana na huu ugonjwa wa kipindupindu. Sasa kama kiongozi nasema nini? Moja, ninawaomba sana wananchi, ugonjwa huu ni ugonjwa unaosababishwa na uchafu. Tukatae kuwa wachafu, tukatae kula chakula ambacho kimepoa, chakula ambacho kinaweza kuwa na vimelea vya ugonjwa huu wa kipindupindu. Tukatae kunywa maji na kutumia maji ambayo ni machafu, ili tujikinge na huu ugonjwa, kwa sababu ugonjwa huu hauna dawa nyingine zaidi ya usafi tu. Tule chakula kizuri kilichochemshwa, na hata tukila matunda, tule matunda ambayo yameoshwa kwa maji ya moto, maji tunywe yaliyochemshwa. Tukishakataa hivyo, ugonjwa wa kipindupindu tutausikia tu. Na bahati nzuri mimi kijana wenu nilishakuwa naibu waziri wa mazingira na muungano, na nikiwa naibu waziri nilizunguka nchi nzima ya Tanzania na rais wa sasa hivi ambaye ndiye alikuwa naibu, alikuwa makamu wa rais wakati huo, na mimi nilitumikia hiyo ofisi chini yake, aliniagiza kukomesha ugonjwa wa kipindupindu Tanzania. Nilipoingia kuwa naibu waziri wa muungano na mazingira, nilizunguka nchi nzima kuhamasisha usafi na kufanya usafi, na kipindupindu kilibaki kuwa historia zaidi ya miaka 5. Leo kipindupindu kimetokea wapi? Sasa kataeni. Kama kuna watu ndugu zetu ambao wamepoteza maisha, kwa kweli tunasikitika, tumeumia na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu. Lakini wale waliougua tunaombea wapone haraka. Lakini kutoka hivi leo hii inavyozungumza, hakuna tena kuugua kipindupindu. Tukatae, tukatae. La pili, nimeshaambiwa hapa kwamba wagonjwa wakienda kutibiwa diripu za maji wanajinunulia, na mtu mwingine anahitaji diripu za maji kuanzia 10 mpaka 60, na diripu moja hapa inauzwa 5,000, 4,000, 5,000. Kwa hiyo kama unahitaji kutibiwa una diripu 60 mara 5,000, maanake ni lazima uwe na 300,000. Mgonjwa mmoja 300,000. Mtu umeugua tu ghafla, 300,000 unaitoa wapi? Wewe sio mfanyabiashara wala nani, utaitoa wapi? Kwa hiyo wagonjwa wengine watakuwa wanapoteza maisha kwa sababu ya kukosa huduma. Uwezo wa fedha tunautoa wapi? Lakini kwa nini zahanati yetu isiwe na dawa? Kwa nini isiwe na diripu? Ugonjwa huu ulisharipotiwa nadhani toka tarehe 5 mwezi wa 7. Tarehe ngapi? 15 au 5 daktari? Tarehe 14 mwezi wa 7. Leo tuko tarehe 20 mwezi wa 8. Serikali ilitakiwa kuwa imejiandaa kutuletea dawa haraka sana ili kuhakikisha kwamba wagonjwa wanapougua dawa hizi zipatikane. Kwa hiyo haya mambo haya ndiyo mambo tunayoyakataa. Na pale mnaponiona nagombana na mawaziri wazembe, ndiyo mambo kama haya. Hivi unawezaje leo dawa inakosekana, wagonjwa leo wanashindwa kutibiwa, eti dripu za maji hamna? Inawezekanaje? Dawa kule, saa nyingine kule fedha zinafujwa na baadhi ya watu ambao sio waaminifu. Alafu mnataka mimi niwapigie makofi au watu wazembe? Mnataka niwapigie eti bungeni mle mimi nipige makofi kwa mawaziri ambao wanashindwa kuleta dawa kwa wananchi wanaumwa, diripu tu za maji zinashindikana kuletwa, alafu mimi mnataka niwapigie makofi? Si kama kusimamishwa ubunge, wacha wanisimamishe, si ndio? Kama kunifukuza ubunge, si bora wanifukuze? Hatuwezi kukubali mambo ya namna hiyo. Tutaendelea kuwapiga, Tutaendelea kuwapinga mawaziri wa hivyo, tutaendelea kuwashughulikia mawaziri wa hivyo, na hatutakubali kabisa mambo haya yakaendelea. Nitawasiliana. Leo nimejaribu mawasiliano huku muda anahitajika kwenye mkutano. Waziri wa Afya, nashukuru Mheshimiwa Rais ameshabadilisha. Waziri wa Afya aliyokuwepo amemuondoa, ameleta waziri mwingine. Nitawasiliana na waziri wa Afya, waziri wa TAMISEMI ili kuhakikisha kwamba dripu zinapatikana za maji ya kutosha, wananchi wetu wanapopata changamoto wakatibiwe, wapone, warudi nyumbani. Lakini nasema kabisa, tukataeni kwa kufanya usafi katika maeneo yetu. Na mimi kwa kuanzia nimekuja hapa kiongozi, siwezi kuondoka wananchi wangu wanakosa diripu za maji, wanashindwa kutibiwa kwa sababu eti wamekosa diripu za maji. Nitaleta diripu 500 kesho mapema asubuhi. Diripu 500 kesho mapema asubuhi, pengine zitaingia usiku huu huu. Nitapiga simu kwenye maduka walete haraka sana diripu 500 ili wagonjwa hawa waliopo sasa hivi watibiwe haraka warudi nyumbani kwa udhamini wa mbunge. Diripu 500 ziletwe kwenye hospitali yetu ya zahanati ya Sakasaka. Jambo la pili, shule nani, watu wananchi wa Ming'ongwa wenyewe na ujenzi wa zahanati. Na mimi nimekuja na waunga mkono, nimewapa mifuko 100 kwa ajili ya kuwasapoti Ming'ongwa. Zahanati yenu muianze sasa, mjenge ikamilike. Jambo lingine ni la elimu. Ninayo furaha mno. Wananchi wa Sakasaka, kwanza niwapongeze hadharani. Niwapongeze hadharani kwa uamuzi wa nyinyi wa kujenga sekondari ya Busangwa. Sekondari yetu mliamua mkatoa michango kila kaya ya shilingi 50,000 50,000. Mheshimiwa diwani akanifuata akamwambia, Mheshimiwa mbunge, wananchi wetu wanataka sekondari. Watoto kutoka Butuli waende mpaka Tindabuligi, watoto kutoka Bulianduru watembee, kutoka Ming'ongwa watembee mpaka Tindabuligi, ni mbali sana. Wameamua tujenge sekondari na wametoa michango ya shilingi 50,000 50,000 kila kaya. Na nilifuatilia kila mwananchi alitoa, karibia watu wote walitoa mchango huo. Hongereni sana wananchi wa Sakasaka kwa kujenga sekondari. Na baada ya hapo, Mheshimiwa diwani, tukaanza kufuatilia fedha halmashauri kwa ajili ya kukamilisha majengo. Tukaleta fedha toka halmashauri, nikaenda serikali kuu kwenda kumwomba Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, tupe fedha tukakamilisha sekondari yetu ya Busangwa. Wananchi wamejitoa, wananchi wamejenga, tukazisapoti nguvu kazi hizo tujenge sekondari. Mama Samia akatoa fedha. Leo sekondari yetu mnaiona ina form 1 mpaka form 2. Na watoto wetu wanasoma vizuri, na nimeenda kuwakagua wanasoma vizuri sana. Tumejitahidi, tumeleta walimu wa kutosha. Hakuna somo ambalo halina mwalimu. Kwa hiyo tunategemea vijana wetu mtihani wa form 2 watafaulu vizuri, wa form 4 watafaulu vizuri, na hicho ndicho tunachokitaka kifanyike. Sekondari oye! Sekondari oye! Na hapo hapo mimi nilitoa tena mifuko, nilitoa madawati 100. Na tukatafuta tena madawati mengine. Leo vijana wetu wote wanapata madawati. Zipo changamoto kuhusu sekondari hiyo, lakini tutaendelea kuiboresha ili sekondari yetu iwe bora na vijana wetu waendelee kufaulu vizuri. Bado tumeleta mpaka pikipiki, nadhani baskeli. Nadhani karibia baskeli 109, si ndio? Kwa ajili ya 100 pikipiki, baskeli 200 kwa ajili ya kusaidia vijana, si ndio? Wanaotoka mbali. Hey, hiyo ndio kazi ya vijana wenu. Lakini juzi tena nikaleta kompyuta na photocopy mashine. Shule hiyo hiyo moja, watoto wanaletewa baskeli, wanaotoka mbali wasafiri kiurahisi kufika shuleni. Haikutosha, juzi nimeleta kompyuta, nimeleta na photocopy mashine ili vijana wetu wafanye mazoezi ya kutosha, wafanye majaribio ya kutosha, wafanye mitihani ya kutosha kutoka kwa walimu wao, na walimu tuwasaidie, tuwarahisishie kazi ya kuandaa mitihani, badala ya kuandika Sasa ni kupiga tu photocopy, watoto wanafanya mtihani. Haya.